Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Well, as you know, mimi naitwa Kelvin Kamsache, the last king. Of course, welcome again kwenye site ya Middle Simba, sehemu ambayo huwa tunahakikisha michongo yote ambayo inakuwa imetrend, michongo yote ambayo inatokea all over in East Africa, basi tunakukusanyia na nahakikisha kwamba unaipata hapa hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu punde unapomaliza kutazama hii video. Tuachie comment yako, like and share kwa wingi, itakuwa fresh kinoma noma. Once again, mimi naitwa Kelvin Kamsache, karibu. Of course utakuwa unaungana na mimi kwamba moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikizunguka kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na taarifa za ushindi wa nafasi ya urais kwa mchekeshaji maarufu kutokea taifa la Ukraine, anafahamika kwa jina la Volodymyr Zelensky. Yeah, huyu jamaa ni mchekeshaji ambaye ameshinda nafasi ya urais wa taifa la Ukraine na amemshinda rais ambaye alikuwa madarakani. Sasa ushindi wa Volodymyr umekuwa ni ushindi ambao unamfanya kuwa rais mpya wa Ukraine na amemshinda Petro Poroshenko ambaye yeye ndo alikuwa madarakani tangu mwaka 2014. Sasa tukio hilo limeonekana kuwashangaza watu wengi sana, ukizingatia ni kwamba mchekeshaji huyo hana uzoefu wowote katika masuala ya siasa na ameshinda kwa kishindo kikubwa. By the way, rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko amekubali kushindwa na ameahidi kumuunga mkono mchekeshaji huyo, na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vinaaminika kutokea pande za Ulaya zimeweza kusema kwamba vinaeleza kwamba Volodymyr ambaye ana umri wa miaka 41 ameweza kushinda nafasi hiyo ya uraisi kwa asilimia 73 dhidi ya rais ambaye alikuwa madarakani. Sasa swali la msingi ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza huyu jamaa anaitwa nani? Jina lake halisi anaitwa Volodymyr Oleksandrovich Zelensky. Yeah, majina ya Ukraine haya pamoja na Urusi waga yana SKY mwishoni mwishoni, so usishangae sana. Jamaa alizaliwa mnamo Januari 25 mwaka 1978 na this time mshikaji ana umri wa miaka 41. In case ulikuwa ufahamu ni kwamba jamaa alianza kufanya sanaa za vichekesho tangu akiwa na umri wa miaka 17 tu, umeona, na mwaka 2015 ndipo ambapo alianza kufanya maonyesho ya uchekeshaji katika kipindi chake ambacho alikiita Servant of the People katika TV ambayo inapatikana nchini Urusi, inapatikana nchini Ukraine, na aliigiza kama rais. Mbali na kipindi hicho cha TV, pia amewahi kufanya kazi nyingine tofauti tofauti za filamu kama Love in the Big City ambayo ilikuwa na part 1 na part 2 ambayo zenyewe zilitoka mnamo mwaka 2008 na mwaka 2011. By the way, pia aliachia kazi nyingine ambayo ilifahamika kwa jina la Office Romance Our Time. Lakini kazi nyingine ilikuwa inafahamika kwa jina la Rizeski Veras Napolei ambayo yenyewe ilitoka mnamo mwaka 2012 pamoja na Love in the Big City 3 ambayo ameiachia mwaka 2014. By the way, Machi 31, 2018 aliweza kusajili chama chake cha siasa ambacho alikiita jina la kipindi chake cha TV ambacho as I told you alikuwa anakiita Servant of the People. Sasa kilisajiliwa na kuwa chama cha siasa, na Disemba mwaka jana akatangaza kugombea nafasi ya urais katika nchi ya Urusi na kushinda kwa asilimia 73 katika uchaguzi ambao umefanyika jana tu hapo. By the way, elimu yake katika masuala ya uchumi ambayo take two. By the way, elimu yake ni katika masuala ya uchumi ambayo aliipata katika chuo kikuu cha Kiev National Economy University ambacho chenyewe kinapatikana humo humo nchini Ukraine, na of course chuo hicho kilianzishwa mnamo miaka 1909. By the way, Rais wa Poland ambaye anafahamika kwa jina la Andrzej Duda ndiye alikuwa rais wa kwanza kabisa kuweza kutuma salamu za pongezi kwa Zelensky kuweza kushinda urais wa Ukraine, akifuatiwa na rais wa Ufaransa, akifuatiwa na rais kutoka nchini Ufaransa maarufu kinoma, huyo anafahamika kwa jina la Emmanuel Macron, na rais wa Marekani Donald Trump ambao wenyewe juzi waliweza kumpongeza. By the way, mshikaji anatarajia kuweza kuingia rasmi Ikulu kama rais mnamo tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu. So in case you don't know, now Nora TV unaweza ukaashumu Joti mzee ndo anakuwa rais wako. Sipati picha mzee. Anyways, mimi naitwa Kevin Kamsache. For more case like this, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu punde unapomaliza kutazama hii video. Tuachie comment yako, like and share kwa wingi. Itakuwa fresh kinoma noma. Till next time, bye bye.
I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Konki Fire.
Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.